Waswahili, Waswahili huko mitandaoni kuna mambo kweli kweli. Baada ya Manara kuitisha press conference hivi juzi na kumsema vibaya sana, yani kumjibu Mwijaku kwa kile anachosema yeye kwamba Mwijaku amekuwa akimzungumzia vibaya. Kwa hiyo alimjibu kwa kumdhalilisha kweli kweli. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa mke wake na Mwijaku ameweza kumjibu Manara kwa kile ambacho alichokizungumza kwamba Mwijaku ana makalio makubwa kuliko Kajala na kuliko Posh Queen. So na pia vile vile aliweza kuzusha kwamba ile nyumba ambayo ile ghorofa ambayo inasemekana ni ya Mwijaku sio ya Mwijaku, ni ya mke wake. Mke wake ndio amejengewa lile ghorofa na bosi wa Kago na bosi wake. So maneno alikuwa ni mengi sana. So kupitia ukurasa wa Instagram wa mke wake na Mwijaku ameweza kujibu yale yote ambayo Manara ameyazungumza kwa mumewe. Kwa hiyo majibu haya ameyajibu kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika hivi na nukuu, anasema kwamba "Don't compete with losers my love. You made it from zero to hero. Mwemba bottom." So hayo ndio maneno yake Alishazm ambaye ni mke wake na Mwijaku. So hayo sio makubwa zaidi, makubwa zaidi hapo kwenye comments jamani. Comments ambazo wadau wameweza kucomment jamani kupitia hii post ya mke wake na Mwijaku ndio ambayo amenifanya mimi nije hapa nizungumze na ninyi Waswahili kwamba haya mambo yanakuwaje. Moja kati ya comment ambayo iliyonifanya mimi nije hapa ni kwamba tuoneshe hati ya nyumba. Watu wanahitaji kuoneshwa hati ya nyumba ili waamini sasa kwamba hiyo nyumba sio ya Mwijaku. Wanataka ili waamini kwamba nyumba ni ya Mwijaku na wala sio ya kwake huyo binti wa Kichaga Alishazm ambaye inasemekana kwamba amejengewa hiyo nyumba. Hiyo nyumba amejengewa, mwanamke ndio mwenye pesa. Hiyo pesa yenyewe alihongwa na bosi wake, yani bosi wa huyo mwanamke ambaye ni bosi wa Kago, ilivyosemwa hapo nyuma na Baba Levo. Kwa hiyo Baba Levo na Manara ni kama wameungana hivi kwa ajili ya kumsema ama kumuumbua ama kumbomoa Mwijaku kwa namna ambavyo Mwijaku amekuwa akiwazungumzia huko mitandaoni. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana mitandaoni jamani. Sasa nakwenda kusoma comments ambazo zimenifanya mimi nije hapa kuzungumza na ninyi Waswahili wenzangu. Comment ya kwanza kabisa ni ya mwenyewe mume wake na Alishazm ambaye ni Mwijaku, anasema kwamba kutoka Kazura Mimba to DSM lazima Mzaramo aumie. So haya ni maneno ambayo amemtupia Mwijaku jamani. So Mwijaku amemjibu Manara kupitia comment ambayo ni posti ya mke wake. Anasema toka Kazura Mimba to DSM, yani kwamba huko alipotoka mke wake Kazura Mimba huko mpaka Dar es Salaam lazima Mzaramo aumie. Hilo ni dongo kwa Manara. Na huyu mwingine anaitwa Kizi L anasema sijawahi kutana na Mchaga wa sampuli yako. Maanake anamwambia mke wake na Mwijaku. Huyu anaitwa Daniel Kimambe anasema mwanamke ni mtu mbaya sana akiwa anatafuta mtu sahihi kwake. Anaweza ishi hata na mlemavu wa day day. Jamani mambo hayo. Huyu mwingine anaitwa Diamond Junior anasema wanasema ghorofa lenu lina siri kubwa sana. Jamani makubwa haya. Huyu bwana anasema kwamba ghorofa lina siri kubwa sana. Hatufahamu siri yenyewe, pengine ni hiyo ya kujengewa ghorofa. Lakini huyu ndio Privadinho anasema kama umeenda mahakamani ukagundua hakimu ni baba mkwe wa ex wako na wewe ndiye mshtakiwa, basi hela ya wakili bora ukatafute mganga. Sijui anamaanisha nini hapa Privadinho. Na waachia waja. Huyu anaitwa Jesse Turuka anasema hati ya nyumba Manara anataka uwaoneshe watu. So hii ni comment mojawapo ambayo inanichanganya sana na imenifanya mimi nije hapa kwenu nyinyi kwamba sisi Waswahili bwana tunataka Alishazm atuoneshe hati ya nyumba ili tujue kama kweli sio kama kweli ni ya Mwijaku ama ni ya kwake bibie Alishazm. So huyu anaitwa Neema anasema umeamua ufe kwenye gorofa. Jamani, afu akaweka emoji ya kucheka pale kana kwamba bibie huyu hataki kuondoka, bora afe kwenye gorofa lakini sio kuondoka. Na huyu anaitwa Fatma anasema mmewahi kusikia mume wa mke, anasema mmewahi kusikia mme na mke wote lao moja ndo hawa sasa. Alafu akaweka emoji za kucheka pale kwamba mume na mke lao ni moja. Emoji za kucheka manake amekubali kile ambacho Alishazima ameweza kukijibu kana kwamba watu walitegemea labda pengine wangegombana kutokana na yale ambayo Manara aliyazusha na kuongea. Kwa hiyo huyu anaitwa The Chosen. Huyu anaitwa Rebi, no, anaitwa The Chosen, anasema kwani Mwijaku alisilimu, mbona baba yake ni Batom? So hayo ni maneno ambayo watu wengi pengine walikuwa wakiuliza sana kwamba Batom ni jina la Kiingereza, maana jina la Kikristo, lakini kwa nini Mwijaku ni Muislamu? So maswali mengi sana hayo. Huku watu wamereply jamani. Huyu anasema huwa najiuliza hivyo hivyo na sijawahi kupata majibu. Wengi wanajiuliza. Na huyu anaitwa Rebi anasema kamdomo nkamugwa jamani, kilugha sijui iko. Lakini huyu anasema, huyu anaitwa Badi Chuga anasema hapana, anatumia cheti cha ndugu mza bibi yake. Sidhani kama ni kweli hiyo ama si kweli, lakini kiukweli ni kwamba watu wanajiuliza jina la Mwemba Batom ambalo linaonekana kama sio jina la Kiislamu, lakini Mwijaku ni Muislamu. Sa huyu anaitwa kaka, anasema kaka baba yake ni Muislamu, anaitwa Uma, anasema baba yake ni Muislamu na ni mwalimu wa madarasa hapo Morogoro. Jamani. So watu wanajiuliza sana kuhusiana na jina la Mwijaku. Lakini huyu jamani anaitwa I am two, I am my two. Huyu ameongea vizuri hapa, ametoa elimu kwamba anasema nikupe elimu ndugu, jina sio imani. Unaweza ukawa unaitwa James na kuwa na ukawa ni Muislamu. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema tujitahidi kuwapa majina mazuri, lakini sio kuwa na jina fulani wewe utakuwa sio Muislamu, bali imani. Na huyu anaitwa Moyo wa Mama anasema Alicious Dia, mumeo shikamana naye, achana na wababaishaji na yatima mapenzi, watasema mengi sana huku sirini wanaomboleza wapate mtu kama Mwijaku. Yaani umejua kuwatesa wajuaji wa kujiingilia ndoa za watu, mwanamke kimya umefundwa. Da se, maneno mazito haya ambayo wameongea Moyo wa Mama. Kwa haya ni maneno kadhaa ambayo nimejaribu kushare na ninyi, ama comments kadhaa ambazo nimejaribu kushare na ninyi kuhusiana na watu ambavyo wanavyozungumza na hili sakata au majibizano ya mitandaoni kati ya Mwijaku na Manara. Kikubwa jamani ni kwamba haya mambo mengi ambayo yanatokea huko mitandaoni jamani sio mambo ambayo yanafaa, kwa sababu hawa ni watu wazima na ni tunategemea kuwaona kama kioo cha jamii, tunawaona kama kioo cha jamii, lakini haya mambo yanaendelea kujibizana na kuwaingiza wanawake zao ama wake zao katika mijadala ambayo inawahusu wao wenyewe pengine huko pembeni, lakini sio kuwaingiza mpaka wake zao. So kumekuwa na majibizano ya Baba Levo na Mwijaku, lakini pia vile vile kumekuwa na majibizano kati ya Manara na Mwijaku. So yamefikia mpaka kuingia kwenye familia, kitu ambacho sio kizuri kwenye jamii yetu, sio kitu kizuri kabisa. Kwa hiyo mimi nawaachieni ninyi watazamaji na niwaachieni waja muweze kucomment hapo chini kwamba hiki kinachoendelea huko mitandaoni ni sawa. Je, Manara vile alivyoongea na kumjibu Mwijaku ni sawa na kumdhalilisha kwa maneno makali? Ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe na kulike.